Kipindi Dennis anaonekana kufurahia namna anaenda kutimiza utapeli wake wa kampuni akiwa na begi lake, kuna kitu nimegundua hapa. Angalia kwa umakini pale ambapo Latifa anazungumza ama alikuwa akizungumza na Tina wakati wanakabidhiana file, kulikuwa na mkusanyiko wa mafaili mawili, yani faili jeusi ambalo Tina alikuwa nalo hapa mezani na lile faili ambalo Latifa alilileta ili liweze kusainiwa kwa sababu ndani yake kulikuwa kuna documents. Then baadaye Dennis anakuja kuonekana ofisini akiwa na begi huku akitazama kwa umakini mzito ulioambatana na tabasamu kubwa kwa kulikodolea begi hilo kuhusu yale aliyohifadhi ndani ya begi hilo. Je, ni yapi hayo kama sio mafaili yale mawili ambayo moja ni lile ambalo Latifa alimwomba Tina aweze kusaini documents ambazo zilikuwa ndani yake, na la pili ni lile ambalo lilikuwa mezani, faili jeusi. Muda huo mawazo ya Dennis ni kwamba baada ya kukusanya, sijajua lakini maybe kama hilo begi aliweza kutoka nao nyumbani, kwa sababu by the way mara ya mwisho ni tuliona Latifa akiwa amekabidhiwa documents ambazo zimesainiwa na Tina na kuwekwa kwenye bahasha. Kwa maana hiyo mafaili ambayo yapo kwenye hili begi ni mawili na documents nyingine zipo kwa Latifa. Sasa ili utapeli ukamilike, lazima zile documents ambazo zipo kwa Latifa zikusanywe ziwekwe kwenye hili begi ambalo Dennis analo pamoja na mafaili ya hapo ofisini ambayo ameyakusanya. Na kibaya zaidi, Dennis ako na mafaili mawili. Je, zile documents ambazo Latifa alizibeba kipindi yupo jikoni, Dennis atazipataje? So nimeanza na hii concept ili kujinoa ubongo zaidi, tukiwa na imani kuwa muda wa mzee Gamba kulia umefika, na kwa mantiki hiyo Dennis ana wakati mgumu sana kuweza kuitapeli hii kampuni, na inawezekana akapitia changamoto kadhaa hatimaye akafanikiwa, lakini kwa Latifa lazima kitamramba tu. Hivyo kama kweli mafaili yamezama kwa hili begi, basi lazima lile faili ambalo lililetwa na Latifa imeshatiwa sahihi na Tina. Wow. Tupia mbali mambo hayo, je, unayakumbuka matukio haya? Moja, tukio la Loveness kudungwa kofi zito na Tina. Pili, tukio la Loveness kufokewa na Mama Kendi kisha kufukuzwa. Tatu, tukio la Loveness kulazwa nje kisa mipinduko ya Amina na James. Nadhani ukitazama kwa umakini matukio haya na kutia uchungu na huzuni kiasi ambacho unapata mfadhaiko, si ndio? Anyway, yapo matukio 8 yanayoibua hisia kali za Loveness kama mfanyakazi wa ndani kupitia mateso makali kutoka kwa Tina, Amina pamoja na Mama Kendi. Bila kusahau, nipo na update kuhusu ujio wa next episode ya 46. But kwanza tuanze na series profile analysis kwa kuyaangazia matukio hayo ambayo yalimpata Loveness na yanamulika matendo ambayo wafanyakazi hutendewa nyumbani kwao ama majumbani mwa mabosi wao, na kisha utanijuza ni tukio lipi ama tukio namba ngapi limekuumiza na umewahi kuliona ama kulipitia. Tukianza na tukio la 8, ni hili ambalo linaonyesha Loveness akiwa anaumwa na Mama Kendi alionyesha kutokumjali, ila marehemu Baba Kelvin ama Mzee Kelvin ndiye aliyegundua kuwa Loveness anaumwa sana baada ya kumkuta jikoni amelala, si ndio? Na anahitaji kupumzika, ndipo akamruhusu akapumzike. Tukio hili la kuhuzunisha lilitokea katika episodi ya 24 likimulika namna wafanyakazi wa ndani wanavyoteswa kwa kutokupata mahitaji muhimu ya kibinadamu, hasa kwa kuzingatia haki za binadamu. Loveness alikuwa ana haki ya kupewa matibabu ya msaada haraka iwezekanavyo kabla ya kuzidiwa, lakini Mama Kendi akawa haelewi, anaona Loveness ni kama mdoli tu. Tukio la 7 ni tukio la Loveness kutaka kubakwa na mme wa Aziza. Hii ilikuwa ni mara baada ya Kelvin kumtafutia Loveness makazi ya muda, akiwa anawaza atamrudishaje Loveness nyumbani kwa Mama Kendi kuwa kama mfanyakazi tena, na ndipo akachukua maamuzi ya kuzungumza na dada yake Aziza ili wamuhifadhi Loveness kwa muda, na baadaye mume wake na Loveness akamtamani Loveness na kutaka kumbaka. Tukio hili lilitokea katika episodi ya 18 iliyoambatana na tukio la kukataliwa kwa Loveness kupata msaada wa makazi ya muda kutoka kwa Amina rafiki yake baada ya kukimbia kubakwa kule nyumbani kwa Aziza. Nina hakika wapo wafanyakazi wa ndani wanapitia mambo haya. Poleni sana. Tukio la sita ni tukio la Loveness kumwagiwa maji na Mama Kendi baada ya kuonekana kashindwa kufua nguo za Kelvin na mama akamuona Kelvin akizifua nguo hizo. Hii ilikuwa ni episode ya 23, japo kwa wakati huo Kelvin alikuwa tayari amemuoa mkewe Tina ambaye alikuwa akiruka njia, hasa akijitetea kuwa nifue ili kucha zangu zinyofoke, wala Kelvin utajiju. So pasipo udadisi, Mama Kendi baada ya kumuona Kelvin anafua na aliambiwa ukweli kuwa Loveness si mfuaji wa nguo zangu, yeye akaenda kumwagia maji Loveness akiwa anaumwa. Da, iliumiza sana hii. Ni sahihi wafanyakazi wa ndani wanapitia mazito, na sio kufua nguo tu, bali unakuta wanapewa hadi nguo za ndani za wanandoa. Hii halipo sawa kabisa, ya wanandoa yaishie chumbani, hayo mengine tuyaache. Tukio la tano ni hili la Loveness kufokewa na Mama Kendi baada ya kuonekana Kelvin kampa kidani cha kuvaa shingoni, hali ambayo ilimkera Mama Kendi na kumfukuza Loveness. Maskini ya Mungu, Loveness akalia kwa kuomba nafasi ya kujitetea, lakini aliikosa na kufukuzwa kama mnyama. Uhuru na haki kwa wafanyakazi wa ndani haupo kabisa. Jamii inapaswa kuto kulifumbia macho swala hili na kuelimika mara moja. Loveness akalia sana akitokomea na begi kurudi nyumbani kwa Amina rafiki yake, huku akikumbuka wema na upendo wa Kelvin ambao alikuwa akimtendea. Hii ilikuwa ni episode ya 6 iliyotia huzuni na kuwapa watu vilio kwa Loveness kuteswa mbaya mbovu. Tukio la nne ni pale ambapo Loveness alionekana kufokewa na Tina na kuambiwa ananuka mwili mzima kisa uchafu kwa kuto kuoga, jambo ambalo si kweli kwa sababu za fitna za Tina kwa Loveness. Kwa lugha ya kifasihi tunaita imagery, yani jambo linazungumzwa kisha unapata picha kuwa Loveness alikuwa ananuka kiasi gani mpaka Tina aoneshe hali kama hiyo. Ni sahihi kuna mambo wafanyakazi wanapitia kwenye kazi zao, wanasingiziwa sana, hasa mambo yasiyo na ukweli na huumia mno. Bahati mbaya Loveness hana baba, yupo na mama tu, ila mama yake mpaka leo hatafutwi wala sijui Loveness kasahau au vipi. Anyway, hii ilikuwa ni episode ya 3 ambapo Kelvin akaamua kuingilia mizozano na kuamua kumtuliza Loveness. Tukio la tatu ni tukio la Loveness kuonekana analia baada ya kuona Kelvin kafunga ndoa na Tina na wapo kupewa baraka kadhaa pale sebuleni, na tena baadaye kaja kuonekana Loveness yupo jikoni analia kwa kufokewa na Tina na kuonywa kuwa ole ajibebishe kwa Kelvin kitamramba ipasavyo. So Loveness alibaki analia jikoni, Kendi ndiye akaja kumfariji, na sababu za kulia ni upendo wa Loveness kwa Kelvin na kuona mbona Kelvin hamwambii Loveness kuwa I love you katoto. Hii ilikuwa ni episode ya 21 iliyotuacha na simanzi ya Loveness kukatazwa kuwa karibu na Kelvin punde alipoona mbona Tina anamtesa Kelvin wangu jamani. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu series profile analysis zinazopatikana kwenye episode ya 45 ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series, pamoja na matukio ambayo Loveness aliyapitia kwa nafasi ngumu za mateso makali, akiwakilisha yale yanayotendeka kwa baadhi ya wafanyakazi wa ndani. So far nitakujuza kuhusu update juu ya ujio wa Penzi la Mtoto wa Bosi kipande cha 46. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu series profile analysis kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata kwa kasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunua ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa tuchape kazi. Tukio la pili ni hili la Loveness kulazwa nje na Amina kisa mapenzi ya James na Amina. Halafu baadaye Amina anaulizwa anasema James ni rafiki yangu. Da, mbu zilimtafuna Loveness akanusurika kuumwa malaria. Hakika watu kama hawa hupitia mateso makali sana bila kuonwa kama wao ni binadamu pia. Hii ilikuwa ni episode ya 9 iliyozingatia mipinduko zaidi kuliko utu, na tokea hapo baada ya Kelvin kumsanua James kuwa wewe na Amina ni kitu kimoja, hakukuonekana tena sini za Amina na James. Kabla sijamaliza na tukio la kwanza, nikupe update kwa kuanzia kesho, Penzi la Mtoto wa Bosi kipande cha 46 Kinaweza kutoka. So kukiwa na mabadiliko ya update nitakujuza, na kikiwa karibu kutoka basi nitawaarifu, wala msiwaze. Tatizo la kukatika kwa umeme ikiwa ni changamoto kuu imeshatatuliwa, suluhu ipo, hivyo mambo yatakuja kama kawaida. Hili tukio la Loveness kupigwa kofi na Tina baada ya kumwagiwa maji kwa bahati mbaya ndilo tukio la kwanza kuibua huzuni kwa Loveness, likiwasilisha namna wafanyakazi wanapitia mateso makubwa kwa kudungwa makofi yasiyo na huruma. Tukio hili lilitokea katika episodi ya pili, lakini likachachamaa katika episodi ya tatu, likimpa tikiso la moyo Kelvin punde aliposhuhudia udhalimu wa Tina. Finally, ni muda wako sasa wa kunijuza ni tukio lipi limekupa huzuni na umewahi kulipitia kama mfanyakazi, au umewahi kumwona mfanyakazi akilipitia na limekufunza nini maishani. Tukutane kwenye analysis ya kipindi kijacho, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Drop comment yako, wanafamilia Kibox Media wataambia hoja zako, wakupe like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.